Okay.
Yeah.
Mimi naamini hapa kila mtu ametoka huku anapoishi, huyu anaishi huku, mwingine huku, mmekutana sehemu.
Yeah.
Ningependa nifahamu mlikutana wapi mara ya kwanza, lakini pia mlijuaje kwamba sisi tunaweza tukaunda kundi la Wamoto Band?
Kwanza kabisa kulikuwa kuna mashindano yameanzishwa pale Nafasi Artist Space Mikocheni kwamba wanatafuta wadada ambao wana kipaji cha muziki wa singeli. Kwa hiyo tulikusanyika pale. Jaji alikuwa meneja Kandoro, Samio Love na nani? Mmoja nimsahau kidogo.
Okay.
Lakini katika mashindano yale tulikuwa karibia wasichana kama 50 na hivi. Kwa hiyo tukafanya mchujo raundi ya kwanza, tukapita mimi na mwenzangu Imo. Raundi ya pili pia tukapita mimi na Imo. Basi raundi ya tatu tukapita, japo tulikuwa tupo watatu, mmoja tu kaishia njiani kwa sababu akakata tamaa kutokana labda na mapenzi pia yameingilia kwenye muziki wake. Mapenzi yamechukua nafasi nyingi kuliko kipaji ambacho alichonacho. Kwa hiyo mimi na Imo tulianzisha safari hapo Nafasi kwa kuchaguliwa na viongozi hao ili kuunda kundi la Wamoto.
Okay.
Yes, yeye DJ Tanzanite ana nafasi yake ya kujieleza alipo.
Okay.
Yes.
Ina maana yeye hakuwa kwenye hiyo challenge ya kutafuta msanii wa Singeli.
Yeah.
Wewe ulitokea wapi ndugu yangu?
Mimi kama unavyoona nimetokea kwenye maisha ya Uswahilini. Nilikuwa najitafuta. Kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa DJ Kwalo. Ndio alinisanua kwamba kuna nini hiyo audition, sema sikufanikiwa kwenda, ila nilipigwa tu simu nikaambiwa njoo ujifunze kama unaweza au kama una passion na hicho kitu. Kwa hiyo mimi pia nilijifunza DJ kupitia Wamoto. Yaani sikuwa DJ.
Okay.
Yeah.